Karibu Nairobi na karibu Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii. Tuko Soweto Youth Initiative hapa katika makao makuu yao upande wa Kahawa Ward. Nimekuja hapa hivi kukaribisha watu kwa Kiwanja Light Up Rally, event ya mavijana, event yenye inahusu mavijana, event moja kubwa tena zaidi. Na niko na beneficiary wa Soweto Youth Initiative, Demu wa Sowe, anaitwa Magda. Magda, karibu na uwakaribishe mama.
Oh, asanti. Naitwa Magdalene. Mi ni beneficiary wa Soweto Youth Initiative and karibu nyi wote Light Up Rally Kiwanja. Karibuni.
Ni aje, ni aje. Mi naitwa Bento Art Kumalo, kufinish kumaliza, na nataka kuwakaribisha kwa event inaenda kuhappen hapa Kiwanja Polytechnic. Mayouth mtokee juu ni kitu productive inakuja kutusaidia. Maboys wangu wa talanta msiniangushe, lazima tufike tuwakilishe. Ni kitu inakuja kusaidia hii community yetu, na tunataka kubring awareness kwa zile ma challenge mavijana tunapitia huku. Ni sauti kwa ground, usikose kufika.
Kabisa kabisa, huyo ndo chia wetu
SHOFCO itakuwa ndani, talanta itakuwa ndani, mavijana wote msiniangushe, tokeeni, lazima tufike Kiwanja.
kabisa kabisa. Watu wa hot dog, watu wa smoky, hizo vitu zote
Kwa burgers. Hata burgers, napiga hadi picha burgers haina.
hadi baga.
Mungu ngoja nitengeneze ikuwe ready uone vile iko.
Zote hizi utakuwa unauziwa na anko pale hivyo Kiwanja Vocational Training Center katika event yetu ya Kiwanja Light Up Rally.
Mr. Dan.
Tunasema Kiwanja hakunaga giza.
Kweli.
Kiwanja kuna a lot of things, ni vile hazikuwagi marketed ama publicized. Hot dog. Watu wa KM hapa ndo ukujia. Hot dog zote zote bro.
Sasa tunafanya deliveries pia.
Yes, waambie kuhusu delivery, wape namba.
Yeah, tunafanyanga pia deliveries 0714 78 95 78. Another again 0714 78 95 78. Na unakula vitu tamu tamu.
Waulizie nani? Waulizie nani?
Daniel ama Danny Hotdog ama Urban Taste Bites.
Kabisa. Urban Taste Bites. Watakuwa mtaa bro.
Vitu scrumptious.
Shukran, shukran. Tukutane Sunday. Karibu Nairobi, karibu Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, tumekita kambi maeneo ya KM Kiwanja. Hapa hivi nimekuja kualika watu katika event ya Wueeh TV na Mwisho Bora CBO inaitwa Kiwanja Community Light Up Rally. Niko hapa hivi kwa Mama Pendo. Mama Pendo ametupea na space tufanyie marketing yetu hapa hivi kila
Mafans wa Wueeh TV tunawakaribisha wote na wasalimia wote. Hapa ni Kiwanja Community, tunawapenda wote. Tumewakaribisha katika hii event iko pale Kiwanja Polytechnic. Wamama mboga wote nawakaribisha na wakaaji wote wa KM. Ni support ya vijana.
vijana for once tunakuwa na event yetu huku hivi. Na niko hapa hivi na vendor wa juice. Hiyo siku lazima kutakuwa na refreshment na juice tunanunuaga hapa, kila mtu wa KM ananunuaga juice hapa, ikuwe passion, ikuwe ukwaju. Friday tutakuwa na road show. Road show inapitia hapa hivi KM kote, iende mpaka Kiwanja, ikitoka Kiwanja iingie Githurai, Kahawa, ikienda huko kwote hadi Thika. Hiyo tutawachapia.
Oh, mi naitwa Morris. Tunawakaribisha nyinyi wote on Sunday tupatane Kiwanja Polytechnic.
Kabisa, kabisa.
My name is Pastor Irene, and I always say I'm born again and I love Jesus Christ. I want to welcome you all to an event we have in Kiwanja Vocational Training Center, hosted by Mwisho Bora, where CBO, where I am the CEO. So we need you youth, because we need you to understand about the mental wellness. And also we are bringing awareness about the skills that you need in order to grow and to become better people in life. So I just want to tell you that you are most welcome. This is the best place to be. Karibuni sana.
Empowerment to come with skills, kitu kinaonekana, na hapo ndo Uncle Maicheche anaingililia. Hapa hivi kuna kuaga na classes za DJ. Unakuja unapata ma DJ wanoma kama vile DJ Pato, yeye unampataga Radio 44 mtaani DJ Pato, unampata akicheza Q-West, unampata akicheza Changamka Show pale hivyo Ghetto Radio. Watu kama hao, those pioneers, ndo hufunza watu hapa hivi Radio 44 mtaani. Uncle Maicheche teke teke. Karibu bro, kwaje?
Thank you. Niko fiti kabisa. Bana. So kwanza ni kuambia congrats sana, kuwashukuru sana. Sana sana nikianza na Pastor wetu hapa
Mwisho Bora Foundation.
Mwisho Bora Foundation. Kwanza kabisa kuleta mayouth pamoja ni ngumu sana sana. Mayouth wanataka mahali watu wanarukaruka, na hapo ndo mayouth wako, hapo ndo home. So kitu moja naweza ambia mayouth, work without play makes Jack a dull boy. So ukiona opportunity kama hii manze, hebu step up. So hii Sunday manze, hakuna ku waste time, ni tupatane hapo tupige shughuli moja mbili tatu. Watu wangu wa Wueeh TV manze, karibuni, tokeeni Radio 44, watu wa Kahawa West, watu wa Roysambu, tutakuwa ndani ya kiwanja.
Manze.
Naambia wase wajitokeze kwa wingi, juu kujitokeza kwa wingi tujue kenye mavijana wanaambiwa, maadvice tupewe kwa wingi, mavijana watoke kwa crime, ndio hata tukipiga hiyo show iko safi, tutoke kwa wingi, tupigwe maskill, juu kutakuwa na awareness tutapewa tu, mavijana wajaribu kutoka pia kwa madrugs na watoke kwa crime.
Yes man. Kwa wingi, kwa wingi. Kabisa.
Crime doesn't pay.
Kabisa.
Rasta say so.
All roads zinaelekea kule Kiwanja Community Vocational Training Center. Tunasema crime does not pay. To reform pamoja. Kama kawaida, Ojwang mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer wa ama Luteni Kanali, takuwa host pale hivyo. Takuwa na DJ Starch hapo hivyo. Watu kama vile DJ Rio watakuwa pia.
Pia jahazi.
Wewe unataka interview, pia wewe unataka interview manze, kwa mpigo tena zaidi.
Jahazi.
Wasalimie, hujawaambia wakitaka maji mahali wanaweza kukupata ama venye wanaweza kupata.
Wakitaka maji wanaweza kama hapo hivi Rockers, hapo hivi Soweto, entrance ya kuingia Soweto. Yes sir.
Kabisa kabisa. Aye naye twende.
Ni aje jo? Mi naitwa Singer Jahazi, the ghetto superstar, and we are chilling out with Ras hapa.
True that.
Tunafanyaga job ya hii maji, tunauza maji. Tunauza maji, unakunywa, unapika, unaosha. Alafu bado ukimaliza hii maji bado unatudungia simu.
Unaingia manze. So Jahazi, umesema unapiga mpaka usanii, si ndio?
So
Tuambie unafanyaga nini kwa line ya usanii bro?
Kwa line ya usanii mimi nafanyaga dancehall na reggae. Labda nikupatie ka freestyle kiasi.
Piga freestyle.
Aya, inaenda hivi: nimebaiwa na price higher than gold, kila siku na behold. Sipendi trials and temptation, nitashindwa ku maintain, ku maintain, ku maintain, ku maintain. One, I'll never leave you no matter what. Two, I'll never turn my back upon you. I will always love you no matter what they say, no matter what they do to you. Tukaa hiyo.
Wo, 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 wo. Jahazi msanii kwa mpigo tena zaidi. Tukutane pale hivyo Kiwanja Vocational Training Center, tupige shughuli. Tutakuwa na DJ Starch pale hivyo, Jahazi utatokea kwa mpigo tena zaidi, atapiga reggae dance hapo hivyo kwa mpigo.
Lazima, lazima.
Hii event umeletewa na Mwisho Bora CBO na Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii, kwa mpigo tena zaidi kabisa kabisa. Big up, big up, big up, big up.
And tell a friend to tell a friend.
Tell a friend to tell a friend.
Tell a friend.
Kwa mpigo tena zaidi. Shukran bro.
Shughulikia mental wellness, whereas vijana wetu tunajua wengi wako na challenges. Usikufe na shida zako, usijitie kitanzi. Tuko hapa kukusaidia. Kwa hivyo tunawawelcome nyote hapa chini Kiwanja Vocational Training Center. You are most welcome. Tuko hapa kwa ajili yenu.
Maina kutoka Mwisho Bora CBO. Tukutane Sunday Kiwanja. Kutoka KUTV, watu ambao huwa wanaona mizizi ya habari. Tumekuletea kijana wa KM Kiwanja. Manoma tena zaidi. Wasalimie tukienda.
Barabara kabisa. Basi ndio tunaendaenda hivi, tunaendaenda basi wazazi, watu wa KM.
Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua kwa maana wewe ni mwema. Tunasema ni asante kwa kutuwezesha tufike siku ya leo. Tunakuita Ebeneza, tunakuita Mungu wetu, tunakuita kimbilio letu Jehova. Twalika uwepo wako pahali hapa Bwana wa majeshi, kwa maana pale popote ulienda ulitenda mema. Pokea sifa na utukufu, kwa maana umesikia haya maombi yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Msemeni zote amen, amen.
Haya, weka bidii. Haya, weka energy.
We are the chosen generation.
All the way, all the way, Level DJ, all the way from Nairobi. Show some love for I Have Covered You. Vile imeandikwa, hivyo ndivyo wanaitwa.
Hi everybody. My name is Pauline Israel. I work with I Have Covered You. I'm a leader together with Kabita. We are a mentorship, leadership, and also outreach program. Thank you for having me.
So nafurahi. Hizo ni CBO ngapi tumesikia? Kuna I Have Covered You, kuna Mwisho Bora, kuna Together for All, kuna Wueeh TV, kuna Turn Up Events. DJ tusalimie.
Kwa majina ni Byron Omondi, mi pia ni DJ na nimeona now that ni DJ nikuje na kampuni yangu ni Turn Up Event, though bado haijajulikana sana. I'm still working on it. At least in the next 2 years, 5 years itakuwa mahali. Thank you.
Kweli. 2 years ni mingi sana. Favor ya God iko hapa hivi, tutakusaidia. Huyu MC amefanya kazi nzuri ya chama, atafanya kazi nzuri. Tumedance ndio huyu MC, si ndio? Hebu tuambie mahali unatoka na kitu unafanya.
Halo, halo, kama unaniona wewe unaweza salimia jirani kwa niaba yangu, just in case. Mwambie umesalimiwa. So mi naitwa MC Obuyo, all the way from Busia County. So nilikuanga Nairobi, nikarudi mtaa kidogo, but nimekuja kujaribu. So unajua 2027 tuko election na tunataka vijana huko mbele. So nimekuja kugain na experience kidogo, ndio at least nikitoka hapa nikirudi Western 2027 nawapeleka na mtaratara, si ni hivyo? MC Obuyo, social media platforms zote, na mbarikiwe.
Kabisa kabisa. Pigeni makofi one more time. Asante sana. The courage, the passion to grow that ako hapa hivi na anaamini in 2 years time atakuwa mnoma zaidi, si ndio? Hata ule DJ amesema kitu the same, that amefungua kampuni yake inaitwa Turn Up Events, anakubali haijajulikana sana, lakini anajua in 2-5 years time atakuwa mbele sana. That is the vision that we have. Watu wengi sana wa hii kiwanja. Kuna ma MC wako huko nje na DJ hao na wao wamekuja wakafika hapa, wao wanacheza reggae wakasema aje ya masaa ya reggae haijafika. Nikawaambia tutakuwa na gospel reggae, but kwanza saa hizi watu wako kwa kujuana na kujulikana. That's the kind of talent we want to push.
Nashukuru Mungu sana kwa kila mmoja wenu ambao amefika mahali hapa. This is the place to be. My name is Irene Wairimu Maina. I'm born again, I'm a pastor, I am a counselor, I am a mediator. Niko na kofia nyingi sana na pia mimi ni host hapa tukiwa na principal wa Kiwanja na pia tukiwa na Wueeh TV. Sawa sawa. Yes, MC wetu, the very able MC, tunashukuru Mungu juu yake. Tumeona tukuje hapa Kiwanja juu ya kitu moja. Sijui kama mumeona the theme ya hii mkutano ni Light Up Kiwanja Rally, yaani angazia Kiwanja, mwanga ama mwangaza wa Kiwanja. CBO inamaanisha Community Based Program or Community Based Organization, or organization, Community Based Organization. Na ndiposa tukakuja katika hii maeneo ya Kiwanja tuwaambie ya kwamba kama vile CBO zingine ama community based organizations zingine zinashikana na zinafanya mambo makubwa, hakuna vile utaweza jambo lolote ukiwa peke yako.
My name, as you've been told, is Anthony Mwangi. I'm the current principal, Kiwanja VTC. And I want to take this chance to, first of all, give you my warm welcome to this place. Karibu, karibu, karibu sana. So first things first, maybe I should give a bit of geography if you want to do that which you must do, that call of nature. That direction I'm pointing, there's some cubicles there. You can get some drinking water from some far end, that direction.
And that's about it. So at Kiwanja VTC, we train skills. The 21st century is a very interesting one. Everybody is talking about technology. Everybody is talking about technology. But there are serious gaps when it comes to people who have hands-on skills. Hakuna siku magari hazitaharibika. Hakuna siku manyumba hazitajengwa. Yes? And all those other small, small related nguo tunavaa kila siku, isn't it? And this skill-based means that we need a plumber here, we need a mason there, we need an electrician, we need a garment maker, and so on and so on. And we have very interesting charges. Can you imagine for a whole year we charge around 30,000? So sometimes it's not about you, but you have that other brother, that other sister whom you live with, who is badly in need of some skills. Again, we believe in goodwill. We want to wish the best for our neighborhood. So with those few remarks, I'll want to hand over back to the MC, and I'll say again, thank you very much for coming around.
Wapi makofi yake? Asante sana Mr. Mwangi, Principal Kiwanja Vocational Training Center. Karibuni sana wageni. Karibuni. As wageni wanafika ama watu wanaendelea kufika.
Majenzi mnaniangusha. Twende tu hivi pole pole. Pole pole. Kuja mama. Haya, tunaenda tu hivi pole pole kila mtu. Twende tu. Pole pole tu. Haya, weka energy. Haya, twende. Askari wa mbele tu kidogo. Weka hivi. Twende.
Left, right, left, right, left. Haya, simama, fanya hivi. Straight. Weka stanza kidogo. Haya, shika head, shoulder, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Twende head, toes, head, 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 head. Wangameri mbaya.
Wapi kelele ya MC Wemuto wewe? Nyingine moja muongezeni makofi. Asante sana, asante sana. Tunaweza keti, tunaweza keti, tunaweza keti. Inaitwa Kiwanja Community Light Up Rally. At this particular juncture, ladies and gentlemen, please allow me to welcome Pastor Irene Maina. Karibu.
Asante. Thank you so much again. Karibuni sana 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 guests wetu na kila mmoja wetu. Tunashukuru Bwana sana sana. Wakati huu ningetaka kuintroduce my fellow pastors wale wako pale, kila mtu atajisema. And then I'll tell you what next.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Youth hoye. Hoye. We are here at such a time as this. Tukiwa wanayouth ama wanarika, and we thank God.
Usikae karibu na mtu akuongeleshi. I'm Pastor Fra Irene from True Love Youth Network. Na tuko hapa, we partner also with Mwisho Bora. Na tunashukuru Mungu, we are expecting our members, those who have not managed to arrive to come.
I'm Reverend Alice Kabira. Huwa na minister hapa Kiwanja, hapo nyuma ya Mapoini kuna kanisa inaitwa Glory World Evangelistic Ministry. I also partner with the Pastor Eileen kwa Mwisho Bora, and I'm so glad that I've come to the Gen Zs, but today I would not like to call you Gen Z sana. I would like to call you Joshua generation. Joshua generation. Praise God. You know when Moses alipokuwa anamalizia siku zake, Mungu akanena na Joshua akamwambia, be strong and be very courageous, because he is the one who took the children of Israel to Canaan. So Moses did not take them to Canaan. And you are the generation that God is going to use in our days, in our times, to take us to the revival that the Lord said that Kenya will be a springboard of revival. So tell your neighbor, I am a Joshua generation. You have been called to fulfill the mandate of our Lord Jesus Christ. Amen.
The servant of God, karibu sana. Baba, tunaomba mtumishi wako anaposimama kulinena neno lako akaweze kunena maisha yetu, kuleta mabadiliko, na pia Bwana ukaweze kunena na hali zetu na hali ambazo zimezunguka maeneo haya. Naomba mtumishi wako asimamapo patie ufunuo na uelekevu wa neno lako kwa utukufu wa jina lako. Tunakupa sifa na tunakuinua in Jesus mighty name. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Most welcome. Thank you very much.
Hamjambo, mko salama? How are you? Mbona mnakaa worried? Hamna furaha? Kumalizia vizuri ni jambo nzuri sana. Mwisho mwisho, that is fantastic.
Sawa. We started football mtaani Roysambu constituency. Team kama 4, 5, 6 hivi. Today we have over 50 football teams. The team that I coach ama team yangu ya mtaani tunachezeaga kama hapa. This is the only ground we have ya ploti moja, ya ploti. But today we are playing county league. Na tuko sawa. So everything is possible. Ameniuliza tunawapangiaje? As sijui amesema opportunities zinakuanga ni vile vijana wanakuanga busy, alafu ukiwaambia hoya, nataka kuwapanga hapa niwalete msee awasponsor mambo ya game na nini, unaanza kuuliza nini tutapewa.
Enda hapo kwanza, every opportunity, fika pale, sikiza wanasemaje. Ushasikiza sasa, that's where you can decide hii iko sawa ama iko sawa. And that's why today we also saying that we need to change the leadership, because 200 200, then you go home, hapo unaanza kupitia kwa mahali kuna matope. Man, we joke a lot. You see? So these are the things. Now, unless now we have a forum like this, where we tuna meet, tunasema let's change the conversation. Let's say what we need. We are saying create jobs. Hatutaki mtu hapa aanze kuweka, we are not expecting someone aanze kuweka kampuni hapa. Wakisha mataa, we will set up our businesses that we run 24 hours. Nikimaliza biashara yangu jioni, naweka mwingine wa smoke mpaka morning. We'll create jobs, area yetu ita grow and everything. Today I'm here. Nimekuja hapa for the invitation ya huyu nikimalizia na bosi yangu, my friend. Tamutanga bro yangu Honorable J Munene. The reason that we are together because huyu jamaa ametuinua sana. Wakati tulikuwa na timu nne tano mpaka vijana wanaenda kucheza tu na vitu, this guy stood with us. Kitambo, si saizi. And ukiona mahali kuna vision, that's where tunaanguka nayo. Kweli ama si kweli? So thank you so much and najua tutainteract sana.
Wapi makofi ya Lincoln Mapesa? Kuna CBO.
Hi everyone. Okay, my name is Veronica Kabita. I work with Together for All. It's a CBO. Our main aim is street feeding. We go to children's home, na pia we go to do food drives to the aged in the community. Thank you.
Yes. Hao ni watu wanadili na mtu wa hapa katikati. So whenever we have food drives huko nje, tuna nini na wao. At Soweto Youth Initiative, wacha nikuchanue. At Soweto Youth Initiative, every weekend kuna kuaga na feeding program. Inakuaga ya watoto. I would urge you ufike huko the same way tulienda na Pastor Irene, uone vile wanafanya na uwaambie wakugawie chakula juu nyinyi ni CBO na wao ni nini? NGO. Si ndio? Kweli uongo? Siko sawa hivyo? Kabisa. This particular time allow me to
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. I'm Pastor Irene na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwanza kabla niongee, watu wote wa True Love, kama unajua wewe ni wa True Love, simama tu kama wewe ni wa True Love. Na niliona leader wetu hapa Hez. Watu wa True Love. Wengine hawajijui. Joy, wewe si wa True Love? Hey, Jairo ule mzee. Hata wewe Festus ni wa True Love, hata kama umekuja na bishop, member wa bishop, lakini wewe ni member wa True Love. Yes, asanteni sana. Tupigie makofi mazuri. Wengine wametoka mbali, kuna yule ametoka Gatundu. For us, I think we are beyond now. I think CBO, we are all over Kenya. And for us, we say is 47 counties mission programs. We are impacting the young generation and we do different kinds of programs. Tunafanya programs mingi. Number one, nikianza mambo ya mpira, to support. By the way, church yangu ni ya watu wa mpira wote. Kila Sunday kutokea saa 2:30 mpaka saa 4:30. Hiyo ni timu ya mpira. 100 of them. Getothua Football Club. By the way, hujulikana sana. For them they go to national levels. Hata saa hizi nimeacha wako na mpira. Tungesema wakuja hapa tungekosa viti. So tumewacha wakiwa na mpira ya nao 18 years and above. I think sijui kama walikuwa KUTV. Somebody from KUTV. Lena Getothua? Yes, with Baraka, si ndio? Yes. So that's the team that we are working with, and also now, so we impact the young people in that dimension of sports. And also we do different kinds of mentorship programs. Tunafanya boy child programs, utatukuta kwa mtaa, watu wa street, tunawasanya, and we affect their lives in a positive dimension. Tunafanya girl child programs. Yule mtu amesema mambo ya sanitary wares, akituletee. Kama unaweza ukiletea Mwisho Bora ugawe, because now this is my sister. By the way, I'm also Irene, so we are two, we are Irene squared, and we are also part of what she's doing, and we are supporting her in every way. So we reach the young girls, young mothers, And we affect them in that dimension. And there's great need, there's great need. By the way, ni vile tu hakuna time ya kuongea mambo mengi, but nimeona wasichana wengi sana wakipitia hali ngumu sana because of lack of sanitary wares. I do school mission. School mission, Bishop Mwiti also is my bishop. Na yeye huwa anatutrain mambo ya chaplaincy programs. We minister to schools. Kama wewe unaweza kuimpact watu wa shule, unione kando ama uone Bishop Mwiti, tutakupeleka kwa mashule huko around. Na juzi, that's why nimesema mambo ya sanitary wares. There's a certain school ambao mwalimu aliniambia, "Pastor, mkipata sanitary wares utuletee. Huku kuna shida." Because kuna wasichana hawataweza kwenda shule because of that nature, na ni Mungu alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So ukiweza kutusaidia that dimension, do it and we shall be very grateful. We also do prison missions. For us, tunatembea, tunafanya, we are holistic. We are doing a holistic kind of ministry. So in every dimension. Juzi tumekuwa na empowerment program, tukaita watu wa Cooperative Bank, mambo ya business, entrepreneur, because lazima vijana wajisaidie. Bado tunafanya training kama environmental advocacy, huwa tunafanya, tunaenda kwa hizi kampuni kubwa kubwa kama Northlands, tunafanya mavitu huko and then tunawaambia watupatie kazi, at least hata kama ni kijana mmoja ama kadhaa, watuchukulie, watusaidie. And there's so much that we are doing ambao siwezi weza kuelezea zaidi kwa sababu ya muda, and we are all over. Ukienda saizi tuko Ruiru, this team ambayo iko hapa, most of them we are from Ruiru. Yes, but now tuko all over and we are partnering also with the upcoming leaders and mostly the young people. Sasa mnaona watu wa Roysambu, mkiweka huyu mtumishi mumuinue pale juu itakuwa vizuri. Tuko na timu from Roysambu, also Kahawa West na also Kasarani. Yes, kuna timu kubwa sana bado huko and we are doing great work. And now all over Kenya, that is what we are doing, ensuring that we are impacting the young generation in a positive dimension. So najua tutazidi kujuana zaidi, kushirikiana. Kuna siku nilikuwa na appointment hapa pia Ojwang Mariam. I was to come on Friday, sijui kulienda aje. Hiyo deal ikaenda hivyo, but it is well. Tutapatana tena na tutaweza kufanya mambo mazuri zaidi. Mungu awabariki na watende mema. Mara mingi tuko Ruiru, programs zetu ni monthly, tunafanya programs zetu monthly, na wakati kuna something ambayo ime arise, tuko pale ensuring that we are touching lives and we are making a difference. God bless you.
Niliwaambia ukweli mapenzi, si ndio?
I mentioned about Transforming Lives CBO. Our CBO tuko pale Ruiru. Na yetu ni ya chaplains programs in primary schools, secondary schools, Ruiru sub-county. And this one was begun by the former Deputy County Commissioner wa Ruiru. We were trying to solve the issue of teenage pregnancies and the issue of drugs in schools.
Iko sawa hivyo? Kabisa. This particular time, allow me to welcome J Munene from Munene Roysambu Hub. Karibu sana.
Wow. God is good. God is good. All the time. Kama hujapata mwangaza, you're in the wrong place. Kama unaona mwangaza kwa ubali, you're in the right place. Nimekuja kukuambia kuna mambo tunafanya kwa community ambayo tutaweza kubadilisha hii mtaa. Tumekuja hapa sababu ya mwaliko wako Bwana Ojwang, mwaliko wa kulight up kiwanja. Niseme niko na shukurani sana kusimama mbele zenu. Mimi naitwa James Munene, mimi ndiye opposition MP wa Roysambu, na ndiposa nimesimama mbele yenu niweze kuambia katika opposition kuna mambo mazuri tunaweza fanya ndio tuweze kuchukua kiti tukiwa pamoja na nyinyi. Nataka kushukuru sana Bishop sababu ya mwongozo ambao umetupa, mwongozo wa neno, na katika roho yangu umenichallenge sana, na nikiangalia story ya Gideon na niweze kuileta fast forward katika mtaa ambao tuko na katika nchi ambayo tuko, there is a similarity. Kwa nini kuna similarity? Sisi kama Wana youth tumekuwa tukiteswa sana, tukiambiwa wanarika ni viongozi wa kesho. Kesho yetu haifiki, ama ishafika? Haifiki. Tunaishi kuambiwa sisi ni viongozi wa kesho. Sasa wakati wetu umefika, kama vile Bishop amesema, wakati wetu umefika. Tusigoje kuambiwa na mtu, tuamke. It is our right to demand what is our share. Otherwise tukiendelea kupiga siasa tukisema ni pande hii, ni mrengo huu na mrengo huu, miaka yetu 5 itapotea. Na mimi siko hapa tuharibu wakati. Niko hapa tusimame na nyinyi, mambo ambayo yanaenda vibaya tuweze kurekebisha. Na tutarekebisha, si sababu mimi niko na pesa, ni sababu mimi niko na maono ya Roysambu ambayo inafaa kuwa. Sisi kama viongozi wadogo katika mji wako mahali umetoka, najua umekuja hapa sababu wewe ni kiongozi, hujakuja hapa kuweka mkono, umekuja hapa sababu wewe ni kiongozi. Tuweze kutafuta suluhisho. Nashukuru sana Bonnie venye umekuja hapa. We will partner with you. I know there are so many things tutafanya pamoja na nyinyi Shofco. Tutafanya mambo mingi sana because I believe together we can do more. We have the responsibility as a community to do what is right. We are going to uplift this place by the little things that we do, by calling on the leaders that have been given the resources to make this place a better place, but they have abandoned their responsibility. We will call them because we are in opposition to do what is right. Mungu awabariki sana, tutaendelea kushirikiana. Asanteni sana.
Wapi makofi yake ingine? Asante sana.
Anet ni rafiki yangu na pia tunafanya na Shofco na yeye huko Kamae, akaniambia twende huko ambapo hatujui inaendelea, twende huko. Ndio sababu tumeshikana tukaja. Otherwise tumefurahi, tumeshukuru kwa kila jambo ambalo linaendelea mahali hapa. Tumejua sisi sio Shofco peke yake, bado kuna wengine wengine huko, na tukishirikiana tutafanya mambo makubwa. Otherwise nimeambiwa nifunge na maombi. Si tusimame kwa heshima ya Mungu. Aliye na kofia avue kofia kwa sababu ya Mungu. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana umekuwa Mungu mwema, umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza mkutano huu Jehova. Bwana, tumekuja tukiwa watu tofauti tofauti kutoka CBOs tofauti tofauti Bwana, na wewe ndio uliyesema ya kwamba ndugu wakae pamoja kwa umoja, na hapo ndipo Mungu wetu huwa unaamuru baraka. Ninaomba umoja huu ambao tumeuanzisha katika sehemu hii ya KM Jehova Kiwanja ukaweze Bwana kuendelea Bwana kutusaidia, tukaweze kushikamana Jehova, tukaweze Bwana kuifanya kazi hii kwa sababu ya utukufu wa jina lako, tukainue jamii Bwana, tukasaidia hata watoto wetu katika mashule Bwana, tukatende mambo kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante Mfalme kwa sababu ya watu ambao wamewakilishwa mahali hapa, kwa sababu ya sako zote ambazo zimewakilishwa mahali hapa, NGO zote ambazo Bwana zimewakilishwa mahali hapa. Baba, tunakuinua na tunakulisifu jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, tuunganishe na upendo wako, tuunganishe na umoja wako Bwana. Hebu tukahesabiane bora kuliko nafsi zetu wenyewe. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea na heshima jioni ya leo, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Asante sana, asante sana. Asante sana, tunawakaribisha next time. Principal ametoka, we only have one prayer. Utatusaidia kuenda kusukuma. Pia Bishop Mwiti amekuwa mpaka kwa hiyo board ya kiwanja, hata anaweza kutusaidia kusukuma. We have proven one thing today, that this hall is not enough. If possible, next time kama hii inaweza tengenezwa ya mbao, vile when we have an event like this one, tunaweza tumia yote, itatusaidia.
Hi guys, naitwa Pesh. I know we've met with several of you and wenye hatujapatana. There is so much for us to meet in Roysambu at large. First, I want to introduce myself as the female personality of the year, 2024-2025 SAP Awards. And I thank God because this title has come with so many things to do for the community, and we've done so much. There's still so much for us to do. Last year around September, I got a chance or an opportunity to go around schools in Roysambu constituencies with a business person who was sponsoring needy students, and he was paying for 10 uniforms per school. Anaitwa Brayo wa airport. So I went around Roysambu schools and got that there are very many needy students who are in need of uniforms, and Kiwanja was one of them. There is still a school like Chabaini that has a very large population of needy students, students with disabilities. They are like 100 and they need help. So there is so much for us to do around Roysambu constituencies. Now, when I got the invitation to come to the event, Mwisho Bora, I was grateful that there is another opportunity for me to shine according to their theme, arise and shine, for your time has come, and the glory of God. See time ya anyone else, it is your time, it is my time, and that is what God is commanding us to do. So I took the opportunity as an honor, and kama mkulima mdogo, I don't have much to give, but I know from Rubitech Suppliers, we can give at least 5 needy students uniforms to address, so that as they go to school, as they're schooling, we are going to raise their esteem.